قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Ni kusihi tu kwamba uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa jina hilo hilo la Africa TV 2, mitandao yote ya kijamii Twitter, YouTube, Facebook, Instagram na mitandao mingine. Ipo mtaani, mimi Sanguchuke na crew nzima ya Africa TV 2. Na hapa kwa bahati mbaya tena wakati niko najitambulisha nimekutana na Sheikh hapa. Assalamu alaikum.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Khairi.
Alhamdulillah.
Unaonekana kama vile mrangi mrangi hivi yani.
Hamna, sio kweli.
We ni mtu wapi?
Bwana, mimi mtu wa Singida.
Singida. Mashaallah. Na mwalimu wangu mmoja anaitwa, jina lake nimelisahau, lakini alinifundisha sehemu moja inaitwa Shinyanga. Na alikuwa ni mtu wa Singida kule. Alikuwa yuko vizuri sana. Kwa sababu kwa urefu wako ulivyo unaonekana kama Msukuma.
Subhanallah. Hamna.
Mashaallah. Sheikh, mitaa gani unakaa?
Mimi nakaa Kiwalani.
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 Kiwalani huko madrasa ni nyingi au ndogo?
Zipo kati na kati, naweza nikasema. Kati na kati, sio nyingi sana wala sio chache.
Lakini inasemekana ni mitaa iliyoharibika sana.
Ni kwa sasa hivi, lakini mitaa ambayo ilikuwa vizuri alhamdulillah kwa zamani.
Mashallah, kwa sababu mnatoka nyie kama nyie, basi tunaamini hilo ni la kweli kabisa. Sheikh, mimi bana nahitaji unisome Qur'an kidogo tu. Qur'ani sura yoyote ambayo unaifahamu. Kameramani wangu yule anasema uangalie kamera, alafu mimi nitakupa mic hapa unishushie nondo.
Sawa sawa. Subhanallah.
Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. يا أيها الذين آمنوا لا تقولوا راعنا وقولوا انظرنا واسمعوا وللكافرين عذاب أليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير. ألم تعلم أن الله له ملك السماوات والأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. أم تريدون أن تسألوا رسولكم كما سئل موسى من قبل ومن يتبدل الكفر بالإيمان فقد ضل سواء السبيل. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwa mara ya kwanza leo nimevaa kofia, lakini naona kofia yenyewe hata hainipendezi kabisa. Sheikh, Qur'an umesoma kwa chini ya usimamizi wa Sheikh nani?
Bwana Sheikh, mashekhe ni wengi kidogo, lakini
Mwalimu wako wa kwanza kabisa unamkumbuka?
namkumbuka anaitwa Ustadh Idi Isa wa Singida.
Yupo hai?
Alhamdulillah yuko hai.
Inshallah. Sheikh, huko popote ulipo, tumekutana na Qur'ani inatembea huku jijini Dar es Salaam na huko Singida. Tuna imani kwamba wanasema miongoni mwa kheri ni ukitoa, wanasema Qur'ani, yani bora ya amali nzuri ni ile ukiifundisha Qur'ani, yani uisome Qur'ani mwenyewe na wewe uifundishe, na maana utakapoisoma wewe itabaki moyoni mwako, lakini ukiifundisha na maana inatembea, sio?
Sawa sawa.
Unatumia mtandao gani?
Bwana anatumia Tigo na Airtel.
Unatumia Tigo na Airtel.
Naam.
Hapa sasa mimi nimebaki na vocha za Halotel. Na imani pale kameramani wangu pale tutaenda kuchukua vocha inshallah. Tuweze, unajua hilo bando ukiliweka inshallah utaweza kuweka Qur'ani na mambo mengine yataendelea inshallah.
Sawa sawa.
Mtazamaji wa Africa TV, nilikutana na akhui hapa na tukaweza kusoma Qur'ani kidogo. Mpaka muda mwingine, wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني تدفعني نحو العليا، والكون.